Shirika la Hope for Girls and Women Tanzania limezifikia shule 48 za msingi na sekondari wilaya ya Serengeti, lengo ikiwa ni kutoa elimu juu ya vitendo vya ukatili pamoja na kuanzisha klabu zitakazosimamia kuendelea kutoa elimu na kuifikia jamii kwa ujumla. Daniel Misoji, mkuu wa kituo cha Hope for Girls Mugumu, hapa anaeleza.
Tumeungana leo na mashirika mengine katika kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika katika kupinga ukatili. Kuelekea katika siku hii ya kilele, kama shirika tumeweza kutoa elimu katika shule 48 katika wilaya ya Serengeti, na tumetoa elimu ya ukatili wa kijinsia kwa shule 48. Na katika shule hizi zote tumeweza kuunda klabu na kuuisha klabu za ukatili wa kijinsia, tunaita jenda, klabu za jenda, ambazo hizi klabu zitasaidia sana kupata elimu ya ukatili wa kijinsia kwa ukaribu kwa wanafunzi. Kama kauli mbiu ya mwaka huu inavyosema kwamba tuimarishe ulinzi kwa mtoto, tumlinde dhidi ya ukatili. Kwa na sisi tunatoa wito kwenye jamii kwamba tumlinde mtoto, tumlinde mtoto, tumtunze mtoto. Kama jinsi tunavyoweza kumpenda mtoto wa kiume, basi tumpende na mtoto wa kike. Kumpenda mtoto ni kumpa elimu na mahitaji yake yanayostahili.
Kwa upande wao, idara ya maendeleo ya jamii wilaya ya Serengeti wanaeleza namna ambavyo wanapambana kushughulikia vitendo vya ukatili kama anavyoeleza Neema Paulo.
Tunaikumbusha jamii pamoja na wazazi kwa ujumla kuweza kujua wajibu wao katika familia kuhusu malezi na matunzo ya watoto, kuhakikisha watoto hawafanyiwi vitendo vya ukatili, wanawatunza, wanawapatia mahitaji yao ya msingi na kuhakikisha hawaingii katika vishawishi vyovyote ambavyo vinaweza kuwapelekea kufanyiwa vitendo vya ukatili.
Akizungumza kwa niaba ya serikali, katibu tawala wa wilaya ya Serengeti Cosmas Kamara amewataka wananchi kuhamasika kutoa taarifa kwa watu wanaofanya vitendo vya ukatili ili wanapobainika wachukuliwe hatua za kisheria ili kuzuia vitendo hivyo.
Mtoto wa mwenzio ni mtoto wako, sivyo? Tuliona igizo lile la yule mama anasema mtoto wa Kiafrika, siku ya mtoto wa Kiafrika. Kwa hiyo anajivunia ikiwa ni mtoto wake, lakini yule mwenzake anaona hapana. Watoto wote wana haki sawa, hata kama ni wa mwenzako anastahili kama ambavyo ungependa mtoto wako apate stahili hiyo. Nitoe wito kwa wananchi wote, tunapobaini mara mtoto anapofanyiwa ukatili wa kijinsia au ukatili wowote dhidi ya watoto, tutoe taarifa kupitia kamati zetu hizo, lakini kuna madawati ya jinsia ya ukatili wa kijinsia, madawati yapo. Kutohofia kutoa taarifa ya vitendo vya ukatili dhidi yao.
Serengeti Media imekwenda mbali zaidi na kuzungumza na kikundi cha ngoma za asili za Kikurya, wao kama wasanii namna gani wanatumia sanaa yao kufikisha ujumbe kwa jamii husika ili wananchi wapate kuelimika.
Kwa majina naitwa Sumai Samson Mtaki, nimetokea kijiji cha Makundusi. Nyimbo zetu zinatoa ujumbe hasa hata mambo ya ukatili, ukeketaji. Tunatoa ujumbe na kwa ajili ya huo ukatili, watoto walio na maisha magumu, tunapitia hizo nyimbo. Nafikiri serikali nao wamesikiliza hizo nyimbo kwa ajili ya usia huo. Tunawaomba tujaribu kuwa tunashirikiana.
Naitwa Grace Rioba Chacha, ni mkazi wa Nyakitono. Napatikana pale Omahe Center. Kikundi hichi sisi tunacheza ni ngoma za asili. Nyimbo zetu hizi zinazuia unyanyasaji wa watoto, kukeketwa na namna ya kutunza watoto, mazingira, kwamba unawaleaje watoto. Hata mtoto haijalishi kwamba ni wa kwako tu, hata mtoto wa jirani unaamua kumlea.
Kwa majina naitwa Elizabeth Kanisio, nimetokea shirika la Hope for Girls and Women Tanzania. Mimi ni mmoja wapo wa mabinti niliyofika katika ile eneo la tukio shule ya sekondari Makundusi. Leo ni siku ya mtoto wa Afrika, tulikuwa tukikumbuka siku ya watoto wenzetu ambao waliuawa kule Soweto. Na pia tunaomba wazazi waweze kushirikiana pamoja na serikali, wapeleke watoto wote shule. Kama ni wa kiume amepelekwa shuleni na wa kike naye apelekwe shule, na pia wapatie haki zao zote za msingi.
Na pia na elimu zitolewe mashuleni.
Endelea kufuatilia kurasa zetu katika mitandao yetu ya kijamii. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.